Tũtigũcoka gũthiĩ igoti rĩu rĩa ngoma, rĩu igoti rĩa behave ta burana
We reject it, by the way. Hata mimi niliona jana. We reject it.
Jesu nĩ mũrĩithi.
Although, okay, kwa uzuri tuseme tulisaidika na walisaidia Triza, but stori za kwenda kotini tena hatutaki kusikia Triza anaitwa huko 'cause she has no business there.
wa ng'ondu ciake. But jana tulibeba ufala. Jana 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 tulibeba ufala kwa sababu tulikaa hapo tukigoja. Imagine nilitoka mahali nilikuwa nimechoka, nikasema nikaingia TikTok nikapata kuna mahali watu wanangoja chai.
Mimi nilikuwa nimelala, hata nilikuwa napigiwa na watu usiku naambiwa tunaitwa, mimi nikasema hebu muache mimi nilale, na nikazima simu.
Guys, asante ya punda ni matege. Asante ya punda ni matege. Hope mmesikia huyu anasema nini. Awarudi tena kwa ICC ya TikTok. Wamegundua that TikTok ni chai wanapea watu. Hatukatai chai, walishatupea. Walitupea chai. Triza wa Karangu wa Muraya. Chai tuko nayo na ililetwa na rafiki yako, hatukatai. But after all that J Jacqueline, J Jacqueline, si J Jacqueline alifanya kwa TikTok guys, imekuwa sasa ni bure. Ameanza kuchambuliwa, ameanza kuharibiwa jina na alichangia Triza wa Karangu 1 million guys. Mimi nikipewa 1 million, mimi hata sijaipata 1 million. Nikipewa 1 million na venye nakuanga na mashida mingi aki. Nikipewa 1 million, mimi najenga nyumba natoka Nairobi. Sasa Wakarangu, Triza wa Karangu nyumba ako nayo, ako na ng'ombe za kukamua, ako na kuku, ako na kila kitu yenye wanawake sisi huwa tunaandimaya kuwa nayo. Tunaombanga, tunapiga magoti, tunaomba Mungu wetu, tutatoa wapi, tutapata aje? Triza ako na hizo vitu zote, ako nazo. Ni Bwana tu alileta tu shida akamsumbua, matatizo ya mboma yenye inakuanga tu kwa kila familia. Let me tell you guys, let me tell you my sisters, hakuna venye utakuja olewa mboma yako ikuje uzeeke tu mboma yako ikiwa imesimama vizuri bila matatizo. Let me tell you, that can never happen. Ulizeni wazazi wenu, ask your parents, ulizeni wazazi wenu. Mama yako atakwambia nilipitia hii, na hata bila kukuambia, hata wewe ukikua hivi mkubwa hivi ushaiona mama yako amepitia hii na hii na hii, baba yako amefanya hivi na hivi, amekuwa hivi na hivi. Mambo mingi uko nayo kwa hiyo akili yako. How comes mnataka kungeuza dunia ikue mambo ingine? Hii mambo tunaombanga isikue. Tunapiga magoti tunaomba Mungu bariki mboma yangu, iongoze. Tukilala tukiamuka tuwe tumeongozwa na tumelindwa na damu yako Yesu Kristo. Tuepushane na mambo ya hii ulimwengu. Hiyo ndo zile mambo huwa tunaomba. Tunaombanga si mambo isikue, but kwa huko nyuma wazazi wetu walipitia hii maneno. So kwa Teresa kuliingia ngiza miaka 3. Si Karangu anasema alishikana na huyu msichana anaitwa Karo Hakimu miaka 3. Miaka 3 ndio alipatana, ndio matatizo iliingia kwa Triza wa Karangu. My friend, watu matatizo imeingia kwa mamboma miaka nenda miaka rudi my friend. Lakini huyo mama anaombanga one day one time hiyo maneno itawahi ondoka na ataishi na amani. Na ni wamama wengi sana wametesekea kwa mamboma na mwishowe inakuja inaisha na anasettle na anaishi kwa amani. Sijui kama tunaelewana hapo guys. So matatizo iliingia kwa nyumba ya Triza wa Karangu. Iliingia hapo kukakorogana tu juu ya pesa, juu ya utajiri yenye nani Karangu wa Muraya alibadilishwa na pesa. Alibadilishwa na pesa. And let me tell you guys, mwanaume akishapata pesa, my friend, the way mlikuwa mnaongea, the way mlikuwa mna reason na yeye, my friend, hamu reason na yeye hata kidogo. Saa hiyo anaenda reasoning yake inakuanga kwa watu wengine, kwa mwanamke mwingine, si wewe. Sijui kama tunaelewana hapo, lakini sio wote, sio wote. Tuhesabu sasa, Karangu wa Muraya alikuja akafika hiyo sasa. Yeye amepata pesa, klasi yake imetoka kwa Triza imeenda kwa mwanamke mwingine, akaona yeye ni klasi yake, akaenda akambaia gari inaitwa Harrier.
Triza yeye ako na Demio. Shukuru Mungu wewe Triza ulikuwa na hiyo Demio. Kuna watu wanaomba na hawapati. My friend, shukuru Mungu. Akaenda bibi wa pili ni Karo Hakimu akanunuliwa, akajengewa maisonette yenye niliona kwa picha, sijui ndio hiyo ama ni za huku mitaani, I don't know. But kama ni hiyo, well and good, well and good. But sasa hii yote nyinyi ndio mlituletea kwa hii mtandao. Nyinyi ndio mlituletea kwa hii mtandao, na ni watu wengi sana wanapitia mambo mingi sana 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 sana. Sasa hii yenu hata sijui hata ilikuwa inaongelelewa nini na hey, Kikuyu hii kitu yani mmechukulia ni ya big deal. Nilijaribu kuweka video nikachongolewa, nikatusiwa, nikaambiwa mimi naongea kama mimi ni side chick, mimi nachukua mabwana za watu, mimi sijui nini, mimi sijui ni nini. Guys, ni sawa, acha nikuwe side chick, but I'm speaking through experience. I'm speaking through experience. Kutoka huko kwa wazazi wa maanti, mango, manini, life yenye watu walikuwa wanaishi na saa hii venye tunaishi, there is no different. Different yenye iko ni kuwa sisi ni kama tumerefuka kuliko wanyanya zetu wenye walikuanga werefu, vile walikuanga na mama zetu vile walikuanga, sisi tumerefuka. Tuko kwa wao lingine sasa. Hiyo ndio ile inakuwa tofauti, na ndio unaona hii mambo mingi sana inatokelezea. Na tunaamua that si lazima tuolewe, si lazima mtu akuja anioe. Kama imekuwa hivyo, ukiona imekaa mbaya, unakaa kando, unakaa kando. That's why Triza aliamua kukaa kando kwa sababu yeye aliona imekaa mbaya. Na kulingana na venye aliweza kuexplain ile shida alipitia, yeye hakuvalue ile mali alikuwa nayo, hakuvalue mahali walitoana na Karangu, of which walikuja kutupea hadithi venye walianzana maisha venye ilikuwa. Yeye hakuvalue hiyo, yeye alivalue kuendelea kuishi na amani akiwa peke yake. You understand guys? Aliona kuishi na amani akiwa peke yake ni mzuri. Na remember Karangu alikuwa amemwacha pale kwa mboma for one good year. Akujangi hapo kwa mboma, anakujanga tu kutembelea watoto na anakaa kitu kama 2 hours. Kulingana na venye Triza alisema, alikuwa anakaa 2 hours na anaenda, hatujakataa, lakini yeye kwa hiyo mboma yako anaishi, alikuwa anakujanga akienda. Na hivyo Karangu kama alikuwa amemuondokea, but amepanguliwa ya mboma, ng'ombe, mfanyikazi, kila kitu, chakula ya ng'ombe, kila kitu Karangu alikuwa anafanya. So sijui ni freedom nyingine sasa yenye anaitwa nani, Triza alikuwa atoke huku nje akuja ipate, kuliko akiwa tu hapo huyo mwanaume ashamwacha akaenda kwa mwanamke mwingine, akaenda akaishi huko, akasema huko ndio alikuwa anaishi na amani. You see vitu kama hizo. Triza akaamua atoke nje aende atafute nyumba yake na aanzishe maisha yake hapo huko nje. Hakuuliza wenye wako huko nje maisha iko aje. You see, hakuuliza kwanza ajue maisha huko nje ni ngumu. Maisha ni ngumu. As long as upigwi au pigwi. Shida ni kupigwa au nyimwi chakula. Hii my friend, jipende, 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 jipende. Lakini Triza hiyo yeye aliona hiyo yote au nje ndio ataweza kuishi, kulala vizuri, kukula vizuri, kufurahia, akuwe at least na mwili anone, kitu kama hiyo. So guys, kusema ati pale kwa TikTok ati hawakusaidika, walisaidika. Na kuanza kuaccuse Lady Jacqueline aki wanakosea. Mi aki wanakosea. Lady Jacqueline alifanya vile wao walitaka afanye. Na Lady Jacqueline si alikuwa anaamua wafanye mchango wamchangie. Na Lady Jacqueline si alikuwa anaamua ni walikuwa wanaamua pale kwa TikTok tufanye hivi na hivi na hivi tu sort hawa watu. Wao walikuwa na solve. Walikuwa na solve shida za hawa watu, Karangu na Triza. So mnaekelea Lady Jacqueline na kumbeba vibaya. Mi aki kwangu mi sijaona ubaya. Na kama kuna ubaya mimi hapo hata siwezi sema sana. But Triza wa Karangu alisaidiwa, alichangiwa 1 million, 1 million.
Na Teresa, mi ningekuuliza hiyo pesa yenye ulichangiwa pale kwa TikTok 1 million, my friend, ukirudi kwa Karangu, hiyo pesa enda saidia maskini. Hiyo pesa enda saidia maskini, enda saidia watu wenye wanataabika, enda huko kwa kijiji saidia watu, enda huko kwa children's home saidia watoto wenye mayatima wenye hawana wazazi, enda saidia watu. Hiyo pesa, hiyo 1 million, enda saidia watu kabisa. Enda saidia watu, usijaribu kuitumia hata juu wewe uko na shida ya pesa, wewe uko na shida yoyote, wewe shida yenye ulikuwa nayo ni ya mapenzi. Na hawakukusaidia, walikusaidia, waliita Karangu wakamuongelesha. I think Karangu amechange, saa hii anaenda kukua Karangu mwingine, but hiyo pesa enda peana kwa maskini, enda peana kwa watoto mayatima, enda pea watu wenye wako chini, maisha ya chini huko kwa kijiji waweze kujisaidia. If kabisa unataka mboma yako isonge mbele, unataka hiyo mambo yenye ili nini ilikuwa inasumbua mboma yako iishe, fanya hivyo na hiyo pesa, enda saidia wa maskini, enda saidia mayatima, hivyo utabarikiwa na mboma ya kila kitu yote italainika. So guys, nawakumbusha, remember to subscribe, share, like my videos guys. Bye.